Ni katika siku special, wakati special na kiwanja special kimoko tu hapa Mbugani Sports Pub, ambapo ndo mwanamama Tiki Ciara anakwenda kuzindua video yake ambaye ni Songi Songi Remix kwa siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 5 2026. Niko naye hapa live kutoka katika kiwanja hiki kipya cha burudani hususani kuwajuza mashabiki wake kipi ambacho amekiandaa na tutegemee kupata burudani ya aina gani hususani katika jukwaa jipya la wimbo mpya Songi Songi Remix siku ya leo. Mwanamama huyu hapa Tiki Ciara, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Uhakika.
Uhakika.
Pole, lakini pia hongera kufika siku ya leo.
Ah, asante, tunamshukuru Mungu tumefika salama ya.
Hebu niambie maandalizi mpaka sasa hivi hususan katika mpangilio wako wa kiburudani yakoje?
Ah, maandalizi yako vizuri kama unavyoona hapo nje, maandalizi yamekaa poa, yalifanyika toka wiki kabla na yameendelea vizuri mpaka leo. Nadhani tukishamaliza burudani ndo tutaona yalikaa vizuri ama yaliboa. Yeah.
Kwa yule mtazamaji ambaye anatamani kuipata ile Songi Songi Remix, lakini pia naamini kwamba haitakuwa peke yake tu, itaandamana na burudani zingine nyingi, ategemee kupata burudani aina gani kutoka kwako siku ya leo?
Ah, tegemea kupata burudani nzuri sana, burudani kali kwa sababu ni remix ambayo nilifanya naimba pamoja pia na kucheza. Kwa hiyo ategemee kupata burudani nzuri, na najua watu wanafurahia sana mtu unavyocheza, ukiwa jukwani unavyoimba na kucheza. Yeah, kwa hiyo watafurahia, burudani ni nzuri. Pia kuna nyimbo nyingine nyingi, singeli, pia huwa naimba karaoke. Kwa hiyo nadhani ni burudani itakuwa ya kutosha kabisa.
Okay. Kwenye upande wa vipande ambavyo vilikuwa vinatembea kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unatengeneza video hii ambayo unaizindua leo ya Songi Songi Original, ulikuwa unaonekana upo na tunasema ma stage show au wachezaji dancers tunasema ulikuwa nao.
Dancers, yeah.
Tutegemee kuwaona leo au leo hawapo? Maana baadhi ya wasanii wamekuwa wakitumia dancers katika kurekodi tu video, inafika siku ya uzinduzi dancers hawaonekani, wengine au wanazidi wanaongezeka, wanakuwa wengi zaidi kuliko vile kwenye video.
Madancers wapo wengi, lakini kwa leo sitakuwa na dancers kwa sababu kuna majukumu ambayo tulikuwa tumegawana. Kwa wapo kwenye majukumu mengine na leo huku niko peke yangu, lakini dancers wapo. Ya, kukiwa kama na sehemu kuna tukio kama hivi kazi inakuwa hazijagongana, nakuwa nao. Yeah.
Okay. Ili kukaba zile nafasi au mapengo yale ya dancers, una kipi mbadala ambacho umekiandaa wewe ambaye unaamini kwamba shabiki yako hataboeka kwenye show yako ya siku ya leo?
Nacheza mimi wewe.
Eh?
Nadhani nao pia wananiamini sana sababu hata nikiwaga mwenyewe, sio mara ya kwanza kuwa mwenyewe kwenye stage.
Okay.
Pia na watu ambao wananisapoti, kwa hiyo nadhani haitaboa.
Okay.
Yeah, haitaboa, itakuwa sawa. Yeah.
Kwa nyepesi nyepesi tu au kudodosa kidogo, leo unaanza na kipi? Unaanza na uzinduzi au unaanza na burudani unamalizia na uzinduzi?
Tutaanza na burudani and then tutamaliza na uzinduzi.
Okay.
Yeah.
Mara baada ya uzinduzi huu tutegemee nini? Ndo tumefungua msimu wa kiburudani 2026 mwezi wa 5.
Tutegemee tu ngoma zitakuwa zina ni mtiririko tu wa ngoma ya video, audio.
Okay.
Yeah.
Tumezoea wasanii hususan kwa nyanda za juu kusini kutoa hizi EP au album, hususan pale wanapojikusanya katika kundi la burudani zake, lakini kwako imekuwa kimya, unatoa ngoma unatulia, unatoa ngoma unatulia. Una mpango wa kutoa EP au albamu au wewe unaenda hivi vitu kwamba kwenye single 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 mpaka mwisho wake?
Nadhani kwa sasa ni tutaenda kwa single single, alafu baadaye tutasikiliza na meneja anasemaje kama tunaachia EP au tunafanyaje. Yeah, ila kwa sasa nadhani tutaenda kwa single single kwanza. Yes.
Kuliko ni umeona single zinakulipa au EP ndo zinakuwa zinaboa au inafika mahali nguvu yako ya utungaji wa nyimbo ni ndogo kiasi kwamba ukihitaji EP basi ina maana unaua ile nguvu ya utoaji wa ngoma?
Kwa sababu nadhani hizi sijaifanya EP. Pia nadhani Kwa sasa ni kwa sababu bado sio kila mtu ananifahamu. Kwa hiyo nadhani hizi single single zinanitambulisha sana. Kwa hiyo nadhani nitafanya kwanza single, alafu baadaye tukishajua na meneja tunafanyaje, ndo nadhani tutaanza kuachia EP.
Okay.
Yeah.
Vipi kwenye upande wa wawekezaji, kwamba kama kuna mwekezaji ambaye anatamani kufanya kazi na wewe, meneja anatosha au mwekezaji aingie ili kumpa nguvu meneja?
Tunakaribisha wawekezaji kwa ajili ya kumpa nguvu meneja, kama wapo waje wengi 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 wengi.
Okay.
Yeah.
Vigezo gani ambayo unazingatia zaidi ili kuhakikisha kwamba mwekezaji anakuwa amekizi vigezo hivyo na tunaenda sawa kwenye biashara ya mziki?
Ni support tu. Unajua hakuna, yani mziki unataka kuwekeza. Hautaki, yani mziki unataka hela.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni support tu ya hivyo kifedha, kushuti videos, kuingia studio, yeah, kama hivyo.
Kwa hiyo kifupi mwekezaji awe na mpunga.
Hilo la muhimu. Hilo la muhimu.
Okay. Umesha kujadili labda na meneja wako kama mwekezaji anakuja awe asipungue chini ya shilingi ngapi, ili angalau uhakikisha kwamba unapata video nzuri, lakini audio nzuri ambayo iko quality, lakini pia uwezeshaji tu wa kutoka katika mazingira ya kwenda kufanya show na kurudi. Asipungue kiasi gani? Kwamba ukiangalia mpunga huu unakuwa unakufaa kuanza nao.
Hayo tuna budget ya kutosha. So, unajua mziki unataka sana hela.
Kama bilioni ngapi?
Hela tu ya kutosha, budget inayotosha.
Wanasema budget ya mama. Okay. Hakikisha unakuja na budget ya Mama Samia. Kwa sababu huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakubalika sana nyanda za juu kusini, kuhakikisha kwamba burudani yako unaenda kuipa nguvu na kumweka kwenye kilele cha kiburudani hususan katika mkoa wa Njombe. Yeye ni mwanamama ambaye amechukua taji la kuibeba mkoa wa Njombe kiburudani zaidi. Anaitwa TIKICIARA na hii ni Toptown Media. Mimi ni mzee wa tatu. Kwenye kamera niko naye Kevo Mnyama. Endelea kuwa nasi, tukutane kwenye burudani.